Alléluia, hallelujah. Bien-aimés, je vous salue tous au nom de Jésus-Christ. Najua mko pale munampenda Mungu na neema ya Mungu iko juu ya kila mtu. Acha tuombe mbele tulete message hii kwa ufupi sana. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru neema yako, tunakubariki kwa kuwa Mungu wa mbinguni umetaka kama tunaweza kuzungumza na watu wako message hii. Kwa jina la Yesu, Saint-Esprit, kamata control ya saa hii. Let your grace and your favor come down and touch someone who will be listening to this message in Jesus' mighty name. I pray and I believe. Amen. You might be there with your own language, whatever you speak as a language, French, Swahili, and English. May God bless you, brothers and sisters. I always prefer to speak in Swahili, and this is my preferred language. Nataka kushare message hii kwa ufupi kwa watu ambao watapata neema ya kusikiliza message hii. Neno la Mungu linatuambia kwa kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 4, angalia sana mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi, na ile neno inaendelea kusema watakuja kwa jina langu. Ni Yesu ndiye kunasema. Unajua watu wakikuja kwa jina la Yesu ina maana wanakuja kwa mazuri. Kwa Yesu kuna mazuri mazuri tu. Kwa Yesu wetu kuna mazuri mazuri tu. Lakini ile neno inatuambia uangalie sana mtu asiwadanganye, maanake usidanganyike, uangalie sana. Nataka kukuambia kitu kimoja ambayo kitakupatia hekima. Hii ni message yako. Usilete mafilosofi kutaka kusema pasta anataka kutuambia nini, pasta alitaka kutuambia nini. Nataka tu kukuambia uangalie sana mtu asikudanganye na uzani kama anakuja kwa mazuri. Ndio maneno yenyewe kwa ile neno tunasoma. Anaweza fanana kukuya kubizuri, lakini kama utakuwa mwangalifu, uangalie sana, utajikuta kama kuna vitu vya kukua mwangalifu. Kuko batu tano mwa hii dunia benye utajikuta banakuwa tu ku ateza lantour, ku eneo yako utajikuta uko katikati ya batu tano, au inaweza kuwa magrupe butano. Inaweza kuwa batu ba mingi mingi, lakini biko na hizi roho tano zenye mimi nataka kukuambia hapa. Kila mtu achana kwanza na byako, hii ni message yako. Aba batu biko autour de toi, utajikutaka tu uko katikati yao, upende usipopenda. Utabakuta mu masoko, utabakuta mu ma salle de classe, utabakuta mu makazi, utaweza bakuta mu mafamie, unaweza bakuta mu makanisa, utabakuta mu bara kwenye uko natembea, utakuta tu unatumbukia mu batu mu hizi roho tano zenye mimi nataka kuambia, maroho tano. Mtu wa kwanza utakuta ni mimi nataka kukuambia hii hekima. Mtu wa kwanza ni mtu wa kushanje maattitude. Mu maisha yako utakuta mtu wa kubadilisha maattitude. Kama iko cold, kama anakuwa warm, une personne chaude ou une personne froide. Utamkuta maisha yako huyu mtu, utajikuta tu munjia yako anakuwa. Hautayo utamkuta wapi, me utakuta tu unatumbukia muroho moya yenye wakati moya ina kufurahia, wakati ingine iko vitu haviendeke. Manake attitude ya mtu huyu kila wakati inabadilika, na ukifanya conclusion ya huyu mtu utakutana kama ni mvuguvugu mu maisha yako.
Sasa we peke ndio utajua huyu mtu ni wa kutosha maisha yako au ni wa kukwepa. Lakini ukwe mwerevu, kwepa batu ya sawa hii ya mtu kama huyu. Mtu wa pili, kuko batu benye utakutana maisha, au akwe mtu au akwe kagrupe, hawezi penda ufanikiwe. Alikukutana huko maisha ya chini chini, anapenda ubakie vile, na ukishuka tena sana anafurahi, iko tu okay. Tawazo ulikuta mtu akutia moyo, anakuwaka toujours na wewe, kumbe iko na kuchunga chunga. Utamudécouvrir siku moya, ye iko tu pale anapenda ubakie una stack. Angalia sana mtu asikudanganye mu maisha yako. Neno la Mungu ikupatie hekima, kwa sababu batu mingi batakuja kwa jina la Yesu kwa mfano ya vitu vizuri vizuri, lakini ukweli wa mambo ni vitu vingine. Yeye huyu mtu wa pili haezi penda ufanikiwe. Mtu wa tatu ni mtu mwenye akiona échec yako anafurahi, anaionyesha tu. Ukiéchouer mumabitu fulani fulani anafurahi tu, namwangalia body language, the person is happy, la personne est contente quand il a échoué quelque part. Na réussite yako anachukia. Kwanza habari yako ya réussite ikifika mu masikio yake anaifichika. Habari yako ya furaha ikifika haitatoka pale, anaifichika. Kama angekuwa na uwezo ya kuizika kwa moyo wake inazikwa, haitatoka pale. Habari yako yote ya mzuri haezi sema, lakini ya mubaya ataisema. Ule ni mtu wa pili utakuta maisha yako, utakutana naye mafasi moya hivi, mu mazingira yako utakuta na batu ya hivi. Ule ni mtu wa tatu. Na mtu wa ine, hange na mtu mwenye iko na courage kukuambia kwenye uliéchouer, lakini kwenye unaréussir hata semaka hata siku moya. Ukipata échec something, ukifanya erreur mabitu fulani, ana iko tayari sana kukuambia na furaha yote, na unadanganyika tu na kusema ulipata mtu. Na wakati mwingine atakwambia mimi nakupenda sana, ndio maana mimi nakwambia makosa yako, lakini ni wakukwambia tu makosa. Akikwambia ukifanya vya mzuri, anafichika, hawezi kuisema, hawezi kukwambia hata wewe peke kukuencourager. Il ne peut pas faire ça, cette personne elle ne peut pas faire ça. Ule ni mtu wa kufanya naye angi, we peke ndio utajua kama unaweza mtosha maisha yako, utaweza mfukuza au mkimbize. Biblia iko nakwambia tufanya ange, angalisho, mtu asikudanganye. Juu watu mingi watakuya kwa mfano wa Kikristu, watakuja kwa mfano wa Kristo vizuri vizuri, lakini ukweli wa mambo ni roho inayofanana na hii. Na mtu wa tano, yeye ni mtu wa kuaibisha mbele ya watu, mumasemi, mumaatitide, kukuaibisha. Na sasa iko kuprive na wewe, anakuheshimia, anakuheshimisha, anakuonyesha kama uko mtu wa maana sana. Fanya angalisho, wewe ndio utajua kama mtu wa hivi utaishi naye namna gani, kama utamtosha mu maisha yako, kama utamfukuza, kama utamkwepa, wewe ndio unajua. Mungu akupatie hekima ya kuishi na batu benye biko na maroho hizi, roho hizi tano, watu wa kufanana maneno haya matano. Wewe ndio unajua benye utafanya na watu kama hawa. Lakini nataka kukuambia uwe mwerevu, uwe mwangalifu, angalia sana mtu asikudanganye, kwa sababu watu mingi wanakuja kwa jina la Yesu, na ni siku za mwisho hizi maroho zimekuwa nyingi katika ulimwengu.
Na kwa sababu ni siku za mwisho, lazima hizi maroho zifanye kazi. Kwa hiyo Mungu akubariki, akupatie hekima wakati unasikia maneno haya. Ubarikiwe na Mungu akujalie na akusaidie katika maisha ya kukutana na watu wanaofanana na hawa. Upende usipopenda utakutana nao. Ndio maana ujumbe hii ni yako. Usilete mafilosofia kutaka sema mchungaji huyu anatuambia nini, mchungaji anataka kutufunulia. Ni wewe, ni ujumbe yako. Wakati uko na wazawaza vingine, lakini nataka tu kukuambia haba batu biko mu maisha yako, wewe ndio utakutana nao. Uko nabo mu maisha na utakutana nao tena na tena. Kwa hiyo Mungu akubariki na Mungu akupatie hekima kupitia maneno haya. Baba, nakushukuru kwa maneno haya. Nasema asante kwa huyo ambaye ameisikia. Neema yako imtendee mema anapokutana na majambazi kama hawa. Neema yako imfunike na nguvu zako zimtawale, utukufu wako umtendee mema kwa jina la Yesu. Hii roho ya siku za mwisho hatutaiweza shie peke, lakini tunaomba Bwana wa majeshi usaidie batoto yako. Tunaomba hivi ni katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Ubarikiwe sana. Ni mchungaji Enge Wababili hapa Winnipeg, Canada, amekuletea hekima hizi. Ubarikiwe na utendewe mema. Amen. Amen.